Naam, umewadia wakati wa zile Vijimambo asubuhi ya leo, na karibu tena zaidi tupate kuendelea kwa pamoja. Na leo kuna jambo moja ambalo basi ningependa tuweze kutafakari kwa pamoja, ambapo basi kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo moja la Runda hapa jijini Nairobi. Na kisa kenyewe kilikafanya basi nikaanza kutafakari zaidi. Na ni tabia chwara zaidi kwako wewe mzazi ambaye una hii tabia. Naam, tabia ipi hiyo Victor? Naam, tabia yenyewe ni hii. Kuna baadhi ya wazazi ambao wana hii tabia ambapo kwa sababu yeye ana mihela, kwa sababu yeye wasikia, ni kisa ambacho kilitokea eneo la Runda, ambapo basi kuna wazazi ambao walikuwa wamebarikiwa na binti, wako na binti mmoja pale, dada mrembo, dada amebarikiwa na wazazi wanampenda. Na huyu dada akafika mahali wazazi wakawa kwa sababu hao ni matajiri, wana pesa, na wakawa wanapanga wanataka msichana wao aolewe na tajiri. Na hivyo basi msichana akafika mahali ambapo wakawa unajua kuna mpaka wanafika mahali wanaona msichana wetu amekaa kaa sasa nini. Msichana kuna ndugu fulani akapenda huyu msichana, akataka kumuoa. Hao wazazi wakakataa, maana huyo ndugu hana kakitu, kweli alikuwa kimfuko hakuya yuko sawa. Na walipoona msichana wao ni kama anapotea, wakaamua kumtafutia mix and match, unajua tafute mtu ambaye kutoka kwa familia wazito wamlete ndio wapendane. Na dada alipogundua hivyo akamkataa, hata kabla akamkataa tu. Na alipomkataa, muda ulipo kaa kiasi, mwisho dada akajipata amependana na houseboy, yule kijana tu, yule kijana ambaye ni msaidizi pale wa kazi na kadhalika. Kwa hivyo akajipata amependana naye. Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo la kusikitisha sana, na ukiangalia vizuri unapata kwamba wale wazazi wataki yule ambaye ni houseboy, jamaa ambaye ni kahasla, kana pesa. Na saa hizo ukiangalia upande ule mwingine, huyu msichana amependa huyo, lakini hao ni matajiri kama kabisa. Wanaona kwamba msichana wao hafai aishi maisha ya kichochole tu kama hana kitu, si basi wampatie mali, hata kama ataolewa na huyo houseboy ama aolewe na yule bawabu na kadhalika, si wampatie mali basi akae nayo. Mbona basi wanamkazia kuolewa na yule ambaye anampenda? Hiyo ni tabia chwara sana kwa wazazi, kufika mahali ambapo tunataka tuwapangie watoto wetu kila kitu, mpaka tuwapangie ni nani atawaoa, nani ataolewa nao. No, ni tabia mbaya. Sometimes tuwape freedom kidogo, tuwa advise, tuwashauri, lakini usiwafanyie uamuzi. Hiyo ni tabia chwara. Mwache ajiamulie, ako na kitambulisho, ana umri wake wa kutosha, amefika mtu wa kuolewa ama kuoa. Kwa hivyo tuwapatie uhuru kidogo, ila tu tuwashauri na tuwaombee, lakini tusiwaamulie. Ni tabia chwara hiyo. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia bana. Hata wewe hukuanzia kule juu, kuna pale ulianzia ndipo kafika pale. Kwa hivyo ruhusu pia naye aanze maisha yake. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo.
Mandala, good morning.
Good morning.
Inuka, jitie nguvu,
Umeongeza jamaa akisikia na amesema what could be the problem?
Kidogo tu.
simama.
Moja kwa moja basi make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Chini ya video kuna neno subscribe, click, alafu click notification bell, na vile vile weka comment yako pale, share. Na Mungu akutende wema. Ni Vijimambo nami Victor Mandala.